Wapendwa, natumaini wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona mshono ambao tunauona hapo kwenye thumbnail. Kwanza kabisa nimekunja kitambaa changu mara mbili na upana ambao nakwenda kutumia hapa ni upana ambao nimeweka inchi 19.5. Hiyo nimeipata vipi? Nimeipata kwa kuchukua bega ambao ni 8 na nikaongeza na nchi zingine kwa ajili ya mkono, ndio nikapata hiyo 19.5. Lakini pia ikumbuke hiyo gauni yetu kwa chini ni solo, lakini pia iko ina kama belt pale tumboni. Kwa hiyo urefu wa hafi yangu mimi ni 17. Kwa hiyo nimeachia inchi 2 kwa ajili ya hicho kipande na nimepima 14 nikaongeza na inchi 1 ya kushonika 15 mpaka mwisho. Basi nitakwenda kupima shingo ambayo nitakwenda kuweka shingo ya inchi 4 kwa ajili ya kupishana, inabidi iwe pana kidogo, unaona. Na kutoka hapo nitaunganisha kuja huku chini namna hiyo. Nitarudi kwa huku sehemu ya mkono, nitashuka kama inchi 1, alafu nitaunganisha namna hii. Nitakuja huku sehemu ya tumbo. Tumbo yangu ni 30 kwa ni 7.5. Halafu hizi zingine nchi nitakwenda kuziongeza kwa ajili ya kuvuta linda ambazo zitaishia hapa kwenye 11. Na kutoka kwenye hii 11 nitatengeneza kiduara changu nikiunganisha kuja kwenye huu mstari. Basi kutoka hapo tutakwenda kukata. Basi wapendwa, mnaweza kuona hapa kidogo sijakatia kwenye hii inchi 4, nimeachia kama kisehemu kidogo kwa ajili ya kuja kupinda kwa sababu siweki line. Kwa hiyo hichi ndio kipande chetu cha mbele ambacho kitakuwa namna hii. Kwa hiyo hapo ukivuta marinda kitasogea namna hiyo, na huku pia ukivuta marinda kitasogea namna hiyo. Kwa hiyo hapa kitakuja kipishani. Ngoja kwanza tukiweke pembeni, halafu tukate kipande cha nyuma. Basi hiki ni kipande kwa ajili ya nyuma, nimekunja mara mbili namna hii. Basi nitachukua kipande kimoja cha mbele, nitakwenda kukiweka maeneo haya, naona namna hii. Basi kipande cha nyuma cha mbele kinaishia hapa. Cha nyuma kitakuwa kirefu kidogo kwa ajili ya kuongeza na sehemu ya zipu namna hii. Kwa hiyo shingo kwa ajili ya kipande cha nyuma, naona utashusha kuanzia inchi 3 ama 2.5, vyote sawa. Basi nitakwenda kukata tena huko kwingine kote, nitafuatisha hichi kipande cha mbele. Basi baada ya kukata iko namna hiyo. Kwa hiyo hivi ni vipande vya nyuma, naona. Tutakwenda kuchukua cha mbele ambacho ni hiki, utaangalia hiki ni cha upande huu na hiki hapa ni cha huu upande. Kwa hiyo wakati wa kushona utahakikisha unakwenda kupashona huku begani, alafu tutaendelea na pati inayofuata. Okay wapendwa, nimeunga sehemu ya bega namna hii kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo kifuatacho, kwa hivi vipande vya mbele tutakwenda kuvipunguza kidogo. Unaweza kuona hichi ni kipande cha mbele, tutakiweka hivi, alafu na hiki kipande cha mbele nitakiweka kwa hapa juu. Baada ya kuweka hivi, nitakwenda kupima kama ifuatavyo. Kutoka juu kuja chini nitapima kama 13.5 hivi, ama 13 pekee. 13 iko hapa, unaona. Kwa kutoka hii point nitakwenda kupapunguza, panaingia ndani, alafu patakuja pafidiwe na kipande kile cha mkanda. Kwa mfano hapa nimepunguza inchi 2 kama na robo. Kwa hiyo nitakwenda kupakata hii sehemu, pataingia ndani tena, nitapunguza zaidi mpaka hapa. Kwa hiyo hapa nilipopunguza, ukipima unakuta ni inchi 3. Nitakwenda kuweka pembeni. Basi hichi ni kipande ambacho nakwenda kukata mkanda.
Namna hii kiko hapa. Okay, kumbuka kiuno chetu ni 30. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe tuna 15 na nchi kama moja ya kushonea. Lakini kwa sababu kitambaa changu ni kidogo, hapa nimepima 13, alafu nitakwenda kukiunga. Baada ya hapo nimepima nchi 4 ambao ndo urefu wa hichi kipande itakuwa ni nchi 4. Nchi 4. Kumbuka kule kipande cha juu tulitoa nchi 3. Kwa hiyo hizi nchi 3 nitazirudisha hapa. Na kwenye kuzirudisha hapo, kwa hiyo patakuwa namna hii. Naona ambavyo nimepafanya. Kwa hiyo nitakwenda kukata namna hii. Kwa hiyo hichi kipande kwa huku pembeni nitakwenda kukiunga ili kiweze kutoshea. Lakini pia nitakata kipande kingine kama hiki. Na nimekata kipande kimoja hiki nikakigundisha na stifu, alafu na kile kingine ambacho tulikikata tulikiunga pembeni huku. Kwa hiyo kifuatacho hivi vipande nitakwenda kuviunganisha namna hii, unaona? Vitakwenda kuungana, unaona? Na vikishaungana hapa kitakuwa kimoja hivi. Alafu wakati huo hivi vipande vyangu cha mbele na cha nyuma ambavyo ni hivi hapa, hiki na hiki, nitakwenda kuunganisha hapa mbele. Nitaunga kidogo tu kama nchi 2 hapa, nitakwenda kupaunga hii sehemu. Lakini huku pia nikiamua nitavuta vimalinda ama nitaweka elastiki huku sehemu ya bega. Okay, wapendwa, nimelinganisha hivi, nimeunganisha hivi. Kwa nitakwenda kukata sehemu ambazo hazilingani vizuri. Lakini pia kwa kipande changu cha juu ambacho ni hiki hapa, unaweza kuona kwa mbele nimepaunganisha hivi, lakini pia sehemu ya bega nimeweka elastiki, sehemu ya bega nimeweka elastiki. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kuunga huku pembeni. Nitaachia kisehemu kwa ajili ya mkono. Kwa hiyo unaweza ukapima unataka kuachia ngapi. Kwa mfano mimi nitaachia kama nchi 9 hapo. Na kutoka kwenye hiyo nchi 9 nitaunga mpaka huku, nitaunga mpaka mwisho. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeunga huku pembeni sehemu ya mkono. Naona hapa hivi nikaachia mkono hivi. Lakini pia nimevuta linda. Unaweza kuona nimevuta linda zangu namna hii. Kwa hiyo upana ambao nimeubakiza hapa ni ule upana wa tumbo ambao tulisema ni 30. Kwa hiyo nikaachia na kama, kwa hiyo hapa kuna 32, ile inchi moja kwa ajili ya sehemu ya zipu. Basi kifuatacho nitakwenda kutandaza hivi. Hapa ndo kati na hichi ndio kipande chetu, mkanda wetu. Ukumbuke huu mkanda huu hapa ndo kati pia. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kuweka hivi. Nitashona mpaka mwisho, nitashona mpaka mwisho. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeshaunga kwa huku chini. Kiko hivi, mnaweza kuona na kuunga mkono wetu. Kwa hiyo ukiangalia kipande chetu cha juu kiko kinaonekana namna hii. Sehemu ya shingo nimepapinda, mnaweza kupaona. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kuunga na kipande cha chini. Utaweka kipande cha chini ambacho uko unapenda mwenyewe, kiwe cha solo, kiwe cha tight, sawa. Lakini mimi nimekata kipande cha solo, na jinsi ya kukata solo nimeshafundisha. Kwa hiyo nitakwenda kukiunga hapa, na somo letu litakuwa limekamilika. Kama kutakuwa na swali lolote, usisite kuuliza.